Mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo, naitwa Babu Ali, karibu sana. Niko na mzee wa data Ramadhan MBWADUKE. Mzee wa data, Yanga kwenye CAF Champions League wamecheza michezo ya awali dhidi ya Wiliete. Performance yao kwa ulivyoiona, wanaenda michezo mingine dhidi ya Silver Strikers ya pale Malawi. Tunaheshimu dakika 90 za mpira zinaweza kuamua, lakini nafasi kubwa mimi naipa Yanga Afrika. Naipa Yanga kwa performance ambayo wameionyesha kuelekea makundi. Nini hatima yao na malengo ya rais wa Yanga Engineer Hersi? Yeye ilikuwa Yanga yake kucheza makundi msimu huu 2025-26.
Kwanza kile alichokisema Engineer Hersi Said, rais wa Yanga, ndiyo kasema makundi, lakini naamini ni kwa ajili tu ya kuepuka kuwapa pressure benchi la ufundi wachezaji wao, kwa sababu kwa Yanga hii usajili waliofanya, kile walichokifanya msimu uliopita wakaishia hatua makundi. Msimu kabla msimu uliomalizika 24-25, namaanisha msimu wa 2023-24, kuenda mpaka robo finali ligi ya mabingwa wakatolewa kwa tabu kwa mikwaju ya penalty na Mamelodi Sundowns. Sidhani kwamba Yanga watakuwa wameridhika wakiishia tena hatua ya makundi, lakini ndicho alichokisema. Kimsingi naiona Yanga ina malengo makubwa zaidi na sio hatua ya makundi. Lakini kwa ulichotoka kuzungumza, mechi za mbili dhidi ya Wiliete ya Angola wakishinda 5-0, halafu wanakwenda kucheza dhidi ya Silver Strikers. Ni kweli kwa kiwango cha Yanga walichokionyesha dhidi ya Silver Strikers, I mean dhidi ya Wiliete, nami nakubaliana na wewe kwamba kwa asilimia kubwa zaidi ya 90 pengine Yanga itakuwa ajabu wakitolewa na Silver Strikers ya Malawi. Japo mpira wa miguu lazima tuheshimu, mechi zote mbili ndio zitakazoamua mshindi, lakini upo uwezekano mkubwa Yanga wakasonga mbele kwa hatua ya makundi. Ni kwa sababu Yanga ni nzito zaidi. Yanga malengo yao, Yanga uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kulinganisha na Silver Strikers, naona ni kama mashariki na magharibi. Yanga wako juu zaidi kuliko Silver Strikers. Silver Strikers ni mabingwa wa Malawi. Wamefuzu katika raundi hii inayofuata kwa nia kufuzu hatua ya makundi kwa faida ya bao la ugenini. Walicheza dhidi ya Elgeco Plus ya Madagascar away ugenini wakatoa 1-1, nyumbani 0-0. Kwa hiyo wamefaidika na bao la ugenini, wameingia hiyo raundi inayofuata. Yanga dhidi ya Wiliete, Wiliete ambayo imetoka kufanya vizuri katika ligi kuu ya Angola, ligi namba 7 kwa ubora barani Afrika. Yanga ikaenda kule ikawafunga 3-0, nyumbani 2-0, 5-0. Ndicho kilichofanya ende hatua inayofuata. Bado inaipa Yanga nafasi kubwa ya kuweza kusonga mbele. Sasa ikiingia hatua ya makundi, kwa kile walichokionyesha katika mechi dhidi ya Wiliete, naona kana kwamba wanapaswa kukiboresha zaidi kuhakikisha wanafanya vizuri, kwa sababu Babu Ali na watazamaji wako, miongoni mwa mambo ambayo wanapaswa kuanzia mazoezi sasa kujifua nayo, kocha Romain Folz na benchi la ufundi wajifue haswa. Nitakushangaza jinsi ya kucheza pira gimbi, pira lisilovutia, alimradi upate matokeo. Hili ni la msingi sana, tofauti na wengi wanaozungumza kwamba Yanga ilivyocheza dhidi ya Wiliete ikashinda 3-0. Baadhi ya mashabiki wamenukuliwa wakisema hawajaelewa Yanga haichezi mpira mzuri ingawa imeshinda. Ilipocheza kwa Mkapa, Wiliete walikuja moto sana. Wiliete mpaka kipindi cha kwanza kinakamilika ndio waliofika zaidi kwa Yanga, waligongesha nguzo kama tunakumbuka vizuri, walipoteza nafasi za kufunga za wazi, lakini kipindi cha pili Yanga walibadilika, wakakontrol zaidi mpira hasa sehemu ya kati, mwisho wake wakapata ushindi wa mabao 2. Yanga ushindi wa jumla kwa mabao 5, lakini haikuwa mechi ambayo Yanga wamecheza sex football, yani sio mpira ule wa kuvutia. Baadhi ya mashabiki wao wamehoji, lakini mimi nina maoni tofauti kwamba pale walipocheza mpira usiovutia lakini ukawapa matokeo 3-0, 2-0, wanapaswa washike hapo hapo ili kujua kwamba watakapofika hatua ya makundi, wanaokwenda kucheza nao hatua ya makundi, Babu Ali na watazamaji wako, ni wazito mno, na wao huwa wacheze mpira mzuri, wanacheza hilo ita wewe unavyotaka, pira gimbi, pira bovu, pira baya, lakini huwa wanapata matokeo na wanafanya vizuri sana kwenye michuano ya CAF.
Kwa jina Pira CAF.
Hivyo hivyo utakuwa umeita vizuri zaidi pira CAF. Pira CAF bwana, mpira wa CAF kwenye stage zake zile, kuanzia hii waliotoka kucheza kwa mfano Yanga dhidi ya Wiliete, hii ambayo wanakwenda raundi ya pili, Yanga wanaenda kucheza dhidi ya Silver Strikers, ndo pira CAF linapoonekana sana kwamba cheza ujuavyo, unachotakiwa usonge mbele. Mpira mzuri Soka sambusa, soka biriani, funga mabao mengi sijui 9, hayana faida yoyote kama hautaenda katika hatua inayofuata. Ndio maana timu zinazofanikiwa sana kwenye michuano hii, ndio maana unaita pira kafu, huwa hazichezi huo mpira mzuri. Ukiondoa Mamelodi Sundowns ambao ni aina yao ya mpira, wao hawana aina nyingine ya mpira. Ili wapate mafanikio lazima wamiliki sana mpira, si ndio? Ndio inayofanya wafanye vizuri. Lakini na wao kutoa ubingwa ligi ya mabingwa barani Afrika mara ya mwisho ilikuwa mwaka 2016, msimu wa 2016 17 wakiwa chini ya kocha Pitso Mosimane. Baada ya hapo hawajawahi kulitoa tena taji la ligi ya mabingwa barani Afrika, isipokuwa msimu uliomalizika walijitahidi, walifika fainali wakicheza dhidi ya Pyramids. Wengine Al Ahly, Esperance de Tunis, lakini hata kwenye kombe la shirikisho kwa michuano hii ya CAF, RS Berkane huwa kwenye michuano ya CAF, hasa kwenye zile hatua ambazo kuna kutoana, lakini pia hata hatua makundi, wana namna ya kucheza kuhakikisha wanapata matokeo mazuri na sio kucheza mpira mzuri. Ili ni neno la kulirudia rudia, watu labda wataelewa, ili mwisho wa siku makocha wa klabu zetu wanapokuwa kwenye michuano hii waeleweke, kama wanacheza mpira uvutii, kipimo chao kiwe wamefanikiwa kwenda hatua inayofuata. Lakini kama wanacheza mpira mzuri halafu hawaendi kwenye hatua inayofuata, itakuwa zimerudi tena zile zama za timu zetu zinaupiga mwingi halafu hawaendi popote, wanaishia njiani. Simba imeupiga mwingi sana, imeishia robo finali kwenye ligi ya mabingwa katika misimu yote kuanzia 2018 19. Yanga wameupiga mwingi sana msimu uliopita, wameishia hatua makundi nafasi ya tatu. Waliocheza pira CAF, Al Hilal Omdurman chini ya Florent Ibenge ambaye hivi sasa yupo Azam, MC Alger ndio walioenda robo finali. Unakumbuka vizuri. Yanga yenyewe ilifika robo finali, mechi ya robo finali dhidi ya Mamelodi tunaisifu ilicheza vizuri, ikatolewa kwa mikojo penalty. Hawakujihusisha na umiliki wa mpira. Kwa Mkapa Mamelodi ndio walimiliki mpira zaidi. Kule Afrika Kusini Mamelodi walimiliki mpira zaidi ya 70% Babu Ali. Lakini waliocheza vizuri kukaribia kupata matokeo walikuwa ni Yanga, na kama asingekuwa mwamuzi Dahane Beida kukataa bao lile, mpira uliopigwa na Stephane Aziz Ki ukagonga Besela ukadondokea ndani, halafu mwamuzi na wasaidizi wake hawakuipa Yanga bao, pengine Yanga tungezungumza nusu fainali. Walichezaje vizuri dhidi ya Mamelodi? Ni kwa sababu waliacha umiliki wa mpira, waliacha possession, wakakamata position, wakakamata nafasi. Mechi za CAF huchezwa kimahesabu sana, kiasi ya kwamba kwa mashabiki machoni ndo wanaita hiyo pira gimbi, pira la hovyo, halina pira babuba ita, lakini kwenye CAF huo ndo mpira wake. Yani kama kuna mpenzi wa soka sambusa, soka biriani, timu zetu hizi zinapoingia kwenda hatua zinazofuata makundi na kwingineko, asahau mtu ambaye anapenda pira biriani, kwa sababu timu zinazocheza pira biriani halafu zifanikiwe ni nadra sana, ukiondoa Mamelodi ambayo ni 2016 natoka kuelezea. Hizi nyingine zote unavyosikia Al Ahly wametoa ubingwa back to back wa ligi ya mabingwa, unavyosikia RS Berkane wametoa ubingwa wa kombe la shirikisho msimu uliopita, hivi sasa wako ligi ya mabingwa. Esperance wanapotoa ubingwa hawachezi mpira wa kuvutia. Sasa kwenye mechi hizi mbili dhidi ya Wiliete, Yanga ikucheza mpira wa kuvutia kwa maoni ya baadhi ya mashabiki, si ndio? Lakini matokeo ya jumla ikashinda 5-0. Ndio mpira unaotakiwa ligi ya mabingwa. Babu Ali na watazamaji wako, msisitizo. Yanga kwa viwango vya ubora vya CAF hivi sasa na taratibu zao katika upangaji wa makundi, likely wakifuzu hatua ya makundi, alafu timu nyingine zote kwenye viwango vya ubora vya CAF zile ambazo zinashiriki ligi ya mabingwa kupata tiketi kwenye nchi zao, Yanga itakuwa pot 2. Pot 1 kwa sababu kwenye mpangilio wao zile timu 16 zilizofuzu hatua ya makundi zinapangwa timu 4 4, 4 za juu kwa ubora zinaitwa pot 1, 4 zinazofuatia zinaitwa pot 2, 4 zinazofuatia pot 3, 4 zinazofuatia pot 4, ndo napata timu 16. Sasa katika kila kundi pot 1, pot 2, pot 3, pot 4, linapotengenezwa kundi A inachukuliwa timu ya pot 1, pot 2, pot 3, pot 4 inaitwa kundi A. Kundi B inachukuliwa timu kutoka pot 1, pot 2, pot 3, pot 4 ndo inateza kundi B na kadhalika. Na uchukuaji wake ndo ule wa nasibu. Draw inafanyika. Lakini timu za poti moja haziwi kwenye kundi moja. Zinakuwa timu kutoka katika makundi pots tofauti. Nadhani imeeleweka vizuri. Sasa kwa lugha nyingine, wakipanga vizuri, maana yake kwenye poti 1 kama zile timu nyingine zote zilizo juu zitafuzu kwa hatua ya makundi, poti 1 matarajio kutakuwa na Al Ahly ya Misri, kutakuwa na Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini, kutakuwa na Esperance de Tunis ya Tunisia, kutakuwa na RS Berkane ya Morocco. Endapo tu na zenyewe zitafuzu hatua ya makundi. Hizo ndo zitakuwa poti 1. Poti 2 kwa mpangilio wa viwango vya ubora vya CAF, endapo zitafuzu, poti 2 zitakuwa kama zifuatazo. Kutakuwa na Simba ya Tanzania, kutakuwa na Pyramids ya Misri, kutakuwa na Al Hilal Omdurman ya Sudani, kutakuwa na Yanga ya Tanzania. Ndio zitakuwa poti 2. Poti 3 kutakuwa na FAR Rabat ya Morocco, kutakuwa na Orlando Pirates ya Afrika Kusini, kutakuwa na Petro Atletico ya Angola, kutakuwa hivi karibuni tulizungumza nikwambia na ASEC. ASEC wameshang'olewa, wamecheza soka zuri, pira sambusa, pira biriani dhidi ya Power Dynamos ya Zambia, wakafungana jumla bao 1-1. Kwa hiyo kwa taratibu za CAF wakapigana mikwaju ya penalty, wametolewa ASEC Mimosas. Waliocheza soka sambusa, soka biriani hawapo hapa tunapozungumza tena, huu mfano mmoja wapo. Kwa hiyo Power Dynamos ambao kwenye makaratasi ni timu ndogo sana kulinganisha na ASEC Mimosas ndio waliosonga mbele. Matokeo yake ni nini? Kwenye ile orodha ya klabu ambazo zilipaswa kwa pot 3 kama zote zitafuzu. Hii neno kama nalitumia kila mara, assumptions, mafikirio ni kwamba zote kwenye viwango vya ubora juu pale zifuzu hatua ya makundi, alimradi zinashiriki ligi ya mabingwa, kwa sababu kuna nyingine zipo juu viwango vya ubora hazishiriki ligi ya mabingwa, hazijapata tiketi kwenye nchi zao. CR Belouizdad walipaswa kuwemo katika hizi top 10, lakini hawajapata tiketi kwenye nchi yao. USM Alger Algeria haijapata tiketi kwenye nchi yao. Zamalek hawajapata tiketi kwenye nchi yake. Nimetolea tu mfano. Sasa kwenye poti 3 itakayoingia sasa ni MC Alger kwenye mpangilio. Kwa hiyo poti 3 kutakuwa na MC Alger, narudia, kutakuwa na Orlando Pirates, kutakuwa na Petro Atletico, kutakuwa na FAR Rabat. Poti 4 itategemea, lakini mojawapo kama itafuzu itakuwa poti 4 ni JS Kabylie ya Algeria. Umeona hizi timu zilivyokuwa moto. Sasa kwenye mpangilio wa makundi, wakati wa draw, kwa vyovyote vile Yanga mpinzani wake kutoka poti 1 atakuwa, kama watafuzu, atakuwa ama Mamelodi au Al Ahly au RS Berkane au Esperance de Tunis. Lazima mmoja atoke. Kwa mfano tu Babu Ali, kwenye hizi nilizokutajia za poti 1, mwakilishi wetu wa nchi mmoja wapo kwenye ligi ya mabingwa Yanga tu, achukuliwe nani kwa mfano, kama ndio unaulizwa katika hizi nilizotoka kuzitaja, yani Al Ahly, Mamelodi, Esperance de Tunis halafu na RS Berkane, achukuliwe nani poti 1?
Hapo Al Ahly.
Al Ahly. Oh, wanakusikia wenyewe. Haya bwana, sawa, chukua Al Ahly. Hata ukichukua Esperance de Tunis, sawa, tuchukue Al Ahly. Poti 2 hawezi kuchukuliwa Pyramids, hawezi kuchukuliwa Simba, hawezi kuchukuliwa Al Hilal Omdurman endapo zitafuzu, kwa sababu hao wote wako poti 2 na Yanga. Kwa hiyo Yanga mpinzani wake kwenye makundi hawezi kutoka poti 2. Tunakwenda poti 3. Poti 3 endapo nazo zitafuzu kwa hatua ya makundi, tunazungumzia sasa hapa Petro Atletico ya Angola, tunazungumzia FAR Rabat ya Morocco, tunazungumzia MC Alger ya Algeria, tunazungumzia Orlando Pirates ya Afrika Kusini. Unamchukua nani hapa kwenye poti 3?
Hapa MC Alger tena tumchukue.
MC Alger. Wewe mkorofi kwa sababu MC Yanga walipe kisasi.
Walipe kisasi.
Haya, umeweka pale MC Alger. Sasa maana yake timu tatu tayari ukizitaja, maana yake imebaki timu moja kutoka poti 4. Poti 4 tuchukue yoyote kwa mfano itakayokuja, kwa sababu lakini likely wanaokuwa poti 4 kama wanafuzu nao kwenye makundi ni JS Kabylie ya Algeria, unaona balaa lingine hilo. Lakini wanaweza akawa FC Nouadhibou ya Mauritania na nyingine. Lakini kumbuka kwenye kundi kuna timu nne zinazofuzu hatua ya robo finali, ni timu mbili tu, ya kwanza na ya pili. Sasa kwenye kundi hili kwa mfano umesema kuna Al Ahly, alafu kuna Yanga, alafu kuna MC Alger. Poti 4 kwa mfano Hamadi kaja JS Kabylie. Umeona hili kundi lilivyo hapa, hao wote ukiwataja, JS Kabylie kwa mfano ndo kaingia, lakini kuna MC Alger, lakini kuwe na Al Ahly. Kati ya hawa nani anayecheza soka zuri, soka sambusa, soka biriani? Kwa wewe unavyofuatilia mpira wa miguu, yupi hapa?
Hapo labda ni Yanga tu.
Yanga.
Hapo sijamuona Al Ahly acheze soka hiyo.
Sasa hapo nadhani unaanza kunielewa. Kwa hiyo hao wote hawa Al Ahly pamoja na rekodi yao kutoa ubingwa ligi ya mabingwa barani Afrika, pira lao sio sambusa, sio biriani kwenye michuano ya CAF. Wanaweza kaja kwako kama ni mtoano wakafanya vituko, wana wachezaji bora sana, lakini wala wanakuachia wewe mpira ucheze wewe, wao wanakaba tu katika maeneo muhimu, au watumii nishati nyingi, ruka ruka wewe, utamaliza mechi hiyo bila bila, au sare 1-1, au wanakufunga 1-0, au shinda wewe 1-0, sawa. Lakini wanahakikisha upate margin kubwa. Ukienda kwao, wao watahakikisha wanapata matokeo wanayoyataka. Kivipi? Ukijichanganya wanakupiga nyingi, Ukicheza vizuri, kama wewe ulitoa bila bila, wanakufunga 1-0, mradi uondoke, wala hawahitaji matatizo. Lakini kama ilikuwa sare ya bila bila pia wanaweza amini sare ya mabao labda 1-1 2-2. Ukifika kwao wanaweza wakajitahidi wakapata hata bila bila, inatosha, wala hawachezi mpira mzuri. Sahau Al Ahly kwenye michuano ya CAF, nadra sana kwa kuta anacheza mpira mzuri. Mpira wao uite huo pira gimbi, pira la hovyo, lakini ni jina zuri unaosema pira kafu, ndio Al Ahly. MC Alger sio alikuwepo na Yanga kundi A, wakati Yanga inahitaji ushindi wowote ili songe mbele hatua ya robo finali dhidi ya MC Alger kwa Mkapa dakika 90. MC Alger mechi nzima walipiga mashuti matatu tu, moja tu ililenga shabaha. Yanga walipiga mashuti 18. Yanga walimiliki mpira asilimia 69, lakini mwisho wa siku mechi ilisha bila bila. Wale jamaa kila wakipata nafasi wanajiangusha, wanaigiza kuumwa, refa akija, wakija watu wa huduma ya kwanza wakiwatoa, muda unaisha, nyinyi mnakuwa frustrated, mnavurugwa, mnakasirika, mnatoka nje ya mpango kazi wa mwalimu, hamfungi. Mwisho wa siku wanapata walichokitaka, wakapata bila bila. Sasa MC Alger ndo wameingia. MC Alger hawachezi hilo soka sambusa, soka biriani, wanacheza objective football, mpira wa malengo, kupata matokeo kwa mujibu wa mahitaji ya michuano. Haya, mwingine tulimsema nani kwa mfano?
Yes.
JS Kabylie. Kabili ndo wale wale, kwa sababu katika ligi kuu ya Algeria bingwa ni MC Alger, JS Kabylie walimaliza wa pili. JS Kabylie ni timu very strong, iko imara sana. Kocha wake ni Joseph Zinnbauer, kocha mkuu wa zamani wa Raja Casablanca, msaidizi wake alikuwa Fadlu Davids. Wanajua kucheza michuano hii. Ujue timu za UNAF kaskazini mwa Afrika, ukishasikia timu inawakilisha nchi yake kwenye michuano ya CAF, wewe jua tu hiyo ni kali, na ukali wake wanacheza kimbinu zaidi, sio soka sambusa, sio soka biriani. Ukishasikia timu hata kama inaitwa MBWADUKE, Al MBWADUKE, ukisikia tu imetoka UNAF iogope. Hata ukisikia kwenye jina lako Al Babuali iogope. Sasa ukishasikia JS Kabylie ambao ni wazoefu, matarajio ni kwamba nao soka lao sio soka sambusa, sio soka biriani. Wanaweza wakaja kwako wewe ukaupiga mwingi wewe, lakini wao wakapata matokeo wanahitaji. Watapata sare wanaoitaka au wakakufunga. Kwa hiyo ndio maana mimi nasema ushauri wangu, mashabiki wajiandae kisaikolojia. Yanga kwa Silver Strikers, hata mimi kama ulitoka kueleza, sioni kikwamishwa. Ndio mpira wa miguu lazima tuheshimu, dakika 90 wale ni mabingwa wa Malawi, lakini kwa uzito wa Yanga, aina wachezaji wa Yanga, benchi la ufundi, sioni Silver Strikers ya kocha Peter Mgangira ikikwamisha Yanga. Lakini wakiingia makundi, uwezekano wapinzani wake kwenye hatua ya makundi ndio hawa waliotoka kuwataja, hata kama sio kwa usahihi. Kule kundi A, yaani poti 1, ukiwaondoa Al Ahly uliowataja wewe, mako utawachukua Esperance de Tunis. Esperance hawachezi soka sambusa, umeshanielewa? Ukiwaondoa Esperance, weka Mamelodi. Wewe ukicheza soka biliani, soka sambusa, hutawaweza kwa sababu huo ndo mpira wao. Yani piga huo garagaza, wafunge sare, na walishaonyesha hivyo walivyocheza na Yanga. Wachukua RS Berkane au ndo tumewaona hapo walivyocheza na Simba, wamecheza kimkakati. Kwao walishinda 2-2, New Amaan Complex wakacheza kimkakati, bado ndo walipiga mashuti mingi zaidi katika mechi ambayo Simba ndo waliupiga mwingi. Wao walipiga mashuti 9, kati ya hayo 6 on target wakafunga goli moja. Simba wao walipiga mashuti 7, moja on target, bao walofunga Joshua Budo Mutale. Tunachukulia tu mfano wa namna ambavyo hucheza kimkakati. Hizi timu zote ukiondoa Mamelodi za poti 1 hawachezi mpira mzuri wa kuvutia. Lakini ukija hawa wa poti 3 tutoka kuwataja na kuhakikishia, labda ukimpata Petro Atletico, labda anaweza yeye akacheza mpira wa kuvutia, kwa sababu Ureno wao ule wana Ubrazili fulani katika kucheza, na ndo pengine katika poti 3 kwenye makaratasi ndo timu ambao unaweza kusema inaweza ikawa kuchallenjiana vizuri kuliko wakiwa hawa MC Alger, FAR Rabat ya Morocco. Hawa wote hawachezi mpira mzuri, wanacheza mpira wa kimbinu. Neno langu ni kwamba mashabiki, lakini pia benchi la ufundi, kwa mashabiki waelewe kwamba timu zetu, na hapa tumejadili Yanga, lazima wa practice, wafanye mazoezi ya kutosha kuweza kupata matokeo chanya hata pale wanapocheza mpira usiovutia, kwa sababu CAF huhitaji mpira wa namna hii kwa kiasi kikubwa. Lakini kwa benchi la ufundi ni vizuri wakafanyia kazi. Kama ule mpira uliocheza dhidi ya Wiliete, kwa tafsiri ya baadhi ya watu wanaita piragimbi, basi Yanga wafanyie mazoezi zaidi kucheza piragimbi, kwa sababu mwisho wa siku kumbe nyumbani na ugenini unapata ushindi wa 5-0. Ukicheza kimahesabu unazuia zaidi kwa mfano, lakini nafasi chache zinazopatikana zikitumika ndipo unaweza kucheza na hao wakubwa akina Esperance, Akina Mamelodi, akina Faraba. Ukijifanya wewe unacheza mpira mzuri, sex football, kuwafurahisha mashabiki kwenye michuano ya CAF, historia itarudi ile ile ya timu zetu tunazisifu, zimeupiga mwingi alafu wajienda popote. Msimu uliopita katika ligi ya mabingwa, Babu Ali na watazamaji wako, hakuna timu kwa wastani kwa mechi iliyofika kwa wapinzani na kufanya majaribio kupiga mashuti kama Yanga. Yanga kila mechi walikuwa wanapiga mashuti 14. Mechi sita walipiga mashuti 84, lakini walifunga magoli 5. Wao wakaruhusu mabao 6. Wakaishia nafasi ya tatu, hao wametolewa. Mechi dhidi ya MC Alger nimekutajia mfano, Yanga walipiga mashuti 18. MC Alger walipiga mashuti 3 tu, walicheza kimkakati, wakajiangusha sana, pira la hovyo, lakini wao ndio wameenda robo finali. Al Hilal Omdurman ya Ibenge, kabla sasa hivi yupo Azam. Mechi ile ya kwanza ya Yanga kwenye ligi ya mabingwa, Yanga walipiga mpira mwingi mno, umiliki wa mpira zaidi ya 60%, mashuti 15, matano on target. Al Hilal Omdurman mechi nzima walipiga mashuti 5, mawili on target, yote kamba. Yanga wamefungwa 2-0, tumeisifu. Imepiga mpira mwingi, imefika sana, imepiga mashuti mengi, ngapi ngapi? 2-0. Nimejaribu kukumbushia tu ambavyo michuano ya CAF huhitaji Watanzania, wana Yanga, wana Simba pia, kwa sababu kitu tunachozungumza Yanga ndicho kwa wana Simba, ndicho kwa Azam, ndicho kwa Singida Black Stars, kwamba kwenye michuano ya CAF objective football, mpira wa malengo ndio mpango mzima. Zinazofanikiwa kucheza hivyo, sio kupiga soka sambusa, soka biriani. Makocha wetu mtawaonea bure kuwalaumu kwenye michuano ya CAF wanapocheza mpira hauvutii, isipokuwa walaumu endapo timu haipati matokeo. Ili ndilo ambalo kwa maoni yangu linapaswa kuwa mashabiki wajiandae kisaikolojia kuelekea michuano ya CAF ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Hapa tumezungumzia kiumahususi Yanga, lakini pia kwenye michuano ya kombe la shirikisho ambapo kuna Singida Black Stars, kuna Azam. Soka pira biriani, soka pira tunasema nini? Pira sambusa halina nafasi kwa kiasi kikubwa kwenye michuano ya CAF, isipokuwa pira malengo, kucheza kwa malengo ili upate matokeo ndio ya msingi, na ndicho hata Simba kimewapeleka katika hii raundi inayofuata, kwa sababu wao dhidi ya Gaborone United mechi ya pili kwa ujumla wake unasema Simba hawakucheza hilo pira sambusa, pira biliani. Na mimi sikushangaa kwa sababu Simba ni wazoefu kwenye michuano hii, washavuka hiyo stage ya kwamba kwenye michuano ya CAF ucheze sexy football fresh mashabiki badala ya kutafuta matokeo. Waache watu waseme mmecheza mpira mbaya, hauvutii, lakini muende mbele, kwa sababu baadaye inaulizwa tu mwaka fulani mliishia hatua ipi. Hawaulizi mliupiga mwingi kiasi gani, la hasha, isipokuwa unasema tulifika nusu finali, tulifika finali, tulitoa ubingwa. Ndio maoni yangu hayo.
Sasa mimi nikushukuru sana mzee wa data Ramadhan MBWADUKE. Bila shaka wana Yanga lakini pia na wadau wengine hata Simba kwa sababu wako mashindano ya ligi ya mabingwa, Azam FC na Singida Black Stars wamekuelewa vizuri kabisa.
Shukran jazilan.
Je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.